Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, ni Mungu usiyeshindwa. Asante Baba yangu, asante Mungu wetu na Bwana, asante Bwana ambaye Baba umetukusanya mahali hapa. Baba, tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu mwingine, ni wewe Mungu usiyeshindwa. Asante kwa wingi wa rehema zako, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa jinsi ambavyo Bwana umetulinda siku zote za maisha yetu, hata tangu Jumapili tulivyotoka mahali hapa Bwana umekuwa pamoja na sisi. Asante kwa nguvu uliotupa Mungu wetu Bwana kukutana tena nyumbani mwako leo. Tunaliinua jina lako na kulibariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti. Kila mwenye pumzi aseme amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hongera sana Mungu aliyekuwezesha kufika hapa siku ya leo, lakini simama kwa miguu yako ukafanye maombi kidogo, umshukuru Mungu wako, lakini pia ujitakase, ujisafishe, ili nabii atakapofika mahali hapa uwe tayari umesha connect na ile nguvu ya madhabahu, uwe tayari umeconnect na ile nguvu ya madhabahu, uwe tayari umejiconnect na kile ambacho Bwana anakwenda kusema leo kuanzia neno la utangulizi. Lakini awali ya yote ni washukuru Praise kwanza. Mungu awabariki sana. Karibu tumsikie Bwana. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante ulivyotufikisha mahali hapa. Tunaomba Baba ile roho ya utakaso, mafuta ya utakaso kutoka madhabahuni Bwana, tuko mbele yako tukiomba ukatutakase Bwana, tusamee Baba maovu yetu, tusamee dhambi zetu. Tumetenda dhambi Bwana, tumekukosea Bwana, hata tangu asubuhi mpaka saa hii Bwana. Hakika kila mahali tulipokuwa tulikuwa na binadamu wenzetu, tunajua kwamba tumekosea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kujitakasa. Zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, muombe akuoshe, muombe akutakase kabisa. Yeye ndiye damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ambaye kipindi hichi tuko katika kumbukumbu hilo. Iombe, muombe akutakase kabisa. Tumia ile damu ya Yesu, tumia ule upendo wa Yesu Kristo kumwomba kwamba akutakase. Sisikii watu wakiomba, sisikii, sisikii, sisikii kabisa. Tusichukulie jambo la kawaida. Unapopata nafasi ya kuingia mbele za Bwana, hasa unapokuwa madhabahuni, hiyo nafasi itumie vizuri, itumie vizuri kabisa kabisa, tumia vizuri hiyo nafasi. Asante Bwana, asante Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante Mungu wa hema la makimbilio. Tunakushukuru katika jina la Yesu, amen, amen. Karibu tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana wewe Mungu aliyekuwezesha kufika nyumbani mwake leo. Mungu akubariki sana. Ni wasalimu wote, hata wale ambao wako mubashara kabisa saa hizi kutoka sehemu tofauti tofauti kabisa ulimwenguni, wanaotufuatilia kutoka kule Marekani, wanasema USA, nchi Ulaya, China na Kenya na popote barani Afrika. Niwakaribishe katika msimu mzuri sana. Tuko katika msimu wa neema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko katika msimu wa neema. Katika maisha ya Mkristo, msimu huu ni msimu ambao ni mzuri sana sana sana, kwa sababu tulimwona Bwana wetu Yesu Kristo akituonyesha upendo mkubwa sana pale alipoamua au pale alipoona Mungu alipoona sasa yafaa mwanadamu huyu, yafaa mimi na wewe tukombolewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini pia ndio maana hata tumesitisha kidogo kwa wiki hii ile masomo yetu au lile somo letu au ile semina yetu ya upendo. Lakini ili nini? Ili kutafakari ule upendo mkubwa kabisa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ili kutafakari nini? Ule upendo mkubwa kabisa ambaye Bwana wetu Yesu Kristo aliufanya wapi? Pale msalabani. Ndiye maana tuko mahali hapa leo. Yesu Kristo alikufa msalabani, ilikuwa ni upendo mkubwa sana, ili mimi na wewe tuweze kufanyaje? Tuweze kuokolewa. Lakini somo letu la leo linasema nguvu ya ufufuo. Nguvu ya nini? Ya ufufuo. Jinsi Mungu alivyoponya na kubariki mioyo iliyovunjika. Nguvu ya ufufuo. Jinsi Mungu alivyoponya na kuibariki mioyo iliyofanyaje? Mioyo iliyovunjika. Kwa hiyo tutakuwa kwa wiki hii au tukiangalia ile nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Moyo wako na moyo wangu, moyo wa mwanadamu unapita au mwanadamu anapita katika nyakati ngumu sana. Inafika hata wakati anavunjika nini? Anavunjika moyo. Lakini kumbuka kwamba kuna mtu yeye alivunjwa vunjwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu alivunjwa vunjwa. Wewe unavunjika moyo, lakini kuna mtu pia alikaribia kuvunjika moyo, lakini hata mwili wake ulivunjwa vunjwa, ili mimi na wewe tuweze kuwa nini? Tuweze kufufuliwa au tuweze kuwa huru. Alivunjwa vunjwa mwili wake ili mioyo yetu iliyovunjika ipate nini? Ipate kupona. Bwana asifiwe sana. Ndiye alivunjwa vunjwa pale msalabani, aliteswa. Ukijaribu kuangalia hizi picha hizi sinema zinazotengenezwa za Bwana Yesu, ukiangalia jinsi ambavyo yale maumivu alivyoyapata pale msalabani. Hebu fikiria wewe kidogo, mtu akikugusa ubavu wako, si ndio? Akikugusa ubavu, jinsi ambavyo unavyoumia. Lakini sasa yule walipitisha nini? Kucheki kama amekufa. Walifanyaje? Hamna anayejua. Kwenye ubavu walifanyaje? Walimchoma mkuki. Sasa hebu fikiria wewe, mtu ukiwa umesimama tu, mtu anasemaje kutekenya, eh? Mtu akaja akakutekenya kidogo unavyoruka. Lakini yeye alichomwa nini? Alichomwa mkuki. Lakini tunasema ya kwamba kaburi li wazi. Kaburi wazi ni thibitisho kuwa hakuna kitu au hali iliyokufa ndani yako inayoshindikana kufufuliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kaburi liko wazi, kama lile kaburi pamoja na mateso yote yale, pamoja na kuvunjika vunjika kule, lakini kile kaburi liko nini? Liko wazi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kiko ndani yako cha kukuvunja moyo ambacho kitaendelea kukaa katika jina la Yesu. Kaburi li wazi, kila kitu kitafufuliwa leo. Hakuna kitu chochote kitakachoishinda. Hakuna kitu ambacho kimewahi kushinda ile nguvu ya msalaba. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini tutaenda kutembea na mstari wetu kutoka Zaburi
Unaweza ukapigana ni mtoto afunguliwe mpaka kwenye mapango huko.
34:18.
Zaburi mlango wa 34 mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
Kwa hiyo
Bwana yu karibu naye waliovunjika moyo
na waliopondeka roho huwaokoa.
Kwa sababu
na waliopondeka moyo huwaokoa.
Kwa sababu mama yake ametolewa, umeamua kumweka
Hebu endelea kidogo hapo chini.
Mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi,
unamtoa umtoi.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Umemweka wapi?
lakini Bwana humponya nayo yote.
lakini Bwana hukuponya hayo mateso unayopitia, ile hali yote unayoipitia.
Mtoe. Toe.
Bwana alivyokufa pale msalabani, yote yalifanyaje? Yaliponya. Yaani imagine hayo mambo unayopitia sasa hivi, lakini kungalikuwa hakuna aliyekufia msalabani, hayo mateso yangekuwaje? Yaani hapo shetani kidogo anajitahidi, lakini akikumbuka hawa watu, kuna aliyemfia msalabani, hapo Nafikiri shetani anarudi nyuma, sio nafikiri, anarudi nyuma kwa sababu nina nini? Nina uhakika. Lakini tunakwenda kuangalia njia sita ambazo Mungu hutumia kubariki mioyo iliyofanyaje, iliyovunjika, mioyo iliyovunjwa vunjwa au iliyovunjika.
Shika tumbo, shika tumbo. Haraka, mumtoe mtoto mlipomweka. Mtoe. Mtoe, niko naye, mtoe.
Kuna njia sita tutakwenda kuziangalia.
Mtoe, mtoe mlipomweka.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Mlipomweka.
Njia ya kwanza, Mungu
Mtoe, mtoe mlipomweka.
hukusogeza karibu. Mungu anakusogeza karibu. Ndio njia ya kwanza. Mungu anapokuweka karibu, ndio njia ya kwanza ya wewe kukuponya. Ndio njia ya kwanza kuokoa au kuuponya huo moyo wako ambaye umefanyaje, ambao umevunjika vunjika. Mungu hakukuacha mbali. Ndiye maana tunasema kwamba hata Yesu, hata Mungu alipouliza ni mtume nani atakaye kwenda badala yangu, ina maana aliona kule ni mbinguni, huku ni duniani, akataka aje awe karibu zaidi nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigieni Yesu makofi, wala sio mimi. Aliona kwamba unapoishi mpweke kwenye maumivu, hasa tunapokuwa katika majira haya ya nini, ya Pasaka. Majira ya Pasaka inatukumbusha kwamba Mungu alishuka duniani ili kuja kuwa karibu. Bwana asifiwe sana. Ndiye maana tunapojikumbusha nini, au tunapokuwa katika, kwa sababu ni kumbukumbu,
Mtoa umtoi.
sorry,
Kwa sababu mama yake ametolewa.
tunakuwa katika hii kumbukumbu ya nini, ya Pasaka.
Kifuani kuna nini? Kifuani kuna nini? Kifuani kuna nini? Kifuani kuna nini?
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu hakukuacha mbali.
Eh? Mrudishe.
Mungu alikusogelea.
Umemtoa. Toa kwenye pango la kwanza.
Mungu alikukumbatia ili aweze kukuokoa.
Ameweka kwenye pango 7. Toa la pili. Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Toa kwenye pango la tatu.
Amen.
Toa kwenye pango la 4. Toa la 5.
Mungu yuko karibu
Toa 6. Toa 7.
na wewe kuliko hata hiyo pumzi yako ambayo unayoitoa.
Kifuani kuna nini? Eh?
Mungu anasema kwenye Biblia, Mungu anasema yuko karibu na wewe kuliko hata nini? Shuka au blanketi, kuliko hata shuka lile unalofanyaje, unalojifunikia. Kwa hiyo ndio maana Mungu alikuweka nini? Karibu. Njia nyingine tunayoenda kuiangalia, Mungu anaomboleza pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu anaomboleza pamoja na nini? Na wewe. Huzuni zako, mambo yako ambayo unayo, mambo tulionayo hapa ulimwenguni, Mungu hajakuacha peke yako. Mungu anayasikia na Mungu anapata maumivu, anapata ile pain. Ndiye maana akaamua kabisa kabisa kumwachia au kumruhusu mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili aje. Na ule upweke ni kitu kigumu sana. Hata Bwana Yesu pale msalabani alijiona kama vile amefanyaje, ameachwa. Aliona kama vile Mungu amfanyeje, hayuko upande wake tena, au Mungu afanyeje, amkumbuki tena. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo mwenyewe alililia kifo cha Lazaro. Anajua sikitiko lako ulilo nalo. Yesu anajua pain, anajua pain unazozipata, anajua hali unazozipitia, kwa sababu na yeye aliishi ulimwenguni hapa kama mwanadamu. Kwa hiyo hayo yote anajua ni namna gani unavyoumia, anajua sikitiko lako. Yeye si Mungu wa mbali, ni Mungu anayeguswa na chozi lako. Bwana asifiwe sana. Chozi lako Yesu analijua. Chozi lako Mungu analijua. Chozi lako Mungu analiona. Bwana asifiwe sana. Si Mungu wa mbali, anajua. Anajua sikitiko lako, anajua maombolezo yako, anajua ni namna gani unavyoumia. Ndio maana kila nikiongea nasema ukumbuke Yesu alivyojitoa. Kumbuka Mungu alivyoona sasa ni wakati wa kumtuma mtu, tena si mtu tu, mwana wake mpendwa aje akuokoe. Ukikumbuka hilo utajua ni namna gani upendo wa Mungu ulivyo mkubwa juu yako na juu yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu kingine, Mungu kupatia familia ya kanisa. Hizi tulisema ni njia ambazo Mungu anafanyaje? Anatumia. Mungu hukupatia nini? Familia ya kanisa ambayo ni nini? Ni hema la makimbilio. Kwa wakati huu Mungu amekupatia. Bwana asifiwe sana. Amekupa familia. Hajataka uwe mpweke, hajataka uwe peke yako. Amekupa nini? Amekupa familia. Hajataka uomboleze peke yako, hajataka usikitike peke yako, hajataka ujifungie peke yako. Ndiyo, kuna saa ya kujifungia kuomba, lakini kuna saa ya kushiriki kuomba. Jambo hili nahitaji kulipeleka madhabahuni. Jambo hili nahitaji kupeleka kwa familia. Jambo hili nahitaji kumpelekea mama yangu wa kiroho. Na jambo hili ni nabii peke yake. Amekupa familia ya kinabii ili usiwe peke yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana amekupa nini? Amekupa familia. Amekupa familia. Kwa sababu dunia ina kusanyiko la watu. Ina kusanyiko kubwa la nini? La watu. Sasa hao watu ndio hao hao ambao wanafanya kutudondosha. Watu hao hao ndio wanaotuvunja mioyo yetu. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaona usiwe mpweke, akaona akupe familia. Familia ambayo ni kanisa. Kanisa ambalo Mungu alilokupa wewe, amekupa kanisa hema la nini? Hema la makimbilio. Bwana asifiwe sana. Hakutaka ukae peke yako. Mungu amekupa nini? Familia. Bwana asifiwe sana. Lakini pia Mungu amekupa tumaini la mbinguni. Amekupa nini? Tumaini la mbinguni. Dunia hii ni mapito. Pasaka inakupa uhakika kuwa kifo. Inakupa uhakika gani Pasaka? Kifo ni nini? Bwana asifiwe sana. Pasaka inakupa uhakika gani? Kifo ni nini? Mbona rahisi sana jamani. Baada ya kifo ilikuwa ni nini? Kwisha. Kwamba kifo sio mwisho. Baada ya kifo, kifo sio mwisho. Tuna tumaini la uzima wa milele kwa wote wanaomwamini nani? Yule aliyefia pale msalabani. Jibu rahisi kabisa. Tunapata tumaini ndani ya Pasaka kwamba kifo sio mwisho, kwa sababu yuko aliyoshinda nini? Yuko aliyoshinda mauti. Tusome Biblia. Tusome Biblia. Kwa hiyo amini kwamba kifo sio mwisho. Huzuni yako ina suluhisho. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, Mungu hutumia maumivu yako kusaidia wengine. Mungu hutumia nini? Maumivu yako kusaidia nini? Wengine. Hiyo pain yako ya hilo jambo lako, Mungu anafanyaje? Anasaidia wengine. Hasa pale pia linapopata nini? Njia. Unakuja kusimama hapa, unatoa shuhuda. Tayari ni nini? Ni njia iliyofanyaje? Iliyosaidia wengine, ule ushuhuda wako, yale maumivu ya. Lakini mtu atasema huyu sio Mrs. Justine huyu. Huyu sio Mrs. Justine, namuonaga yeye na makimbilio. Yaani Ulaya sasa hivi wanakuangalia. Mimi nilijua umeshanipa sadaka bwana. Mfano wa Ulaya si mchezo. Wale walimu 10 wanaohitajika kwenda Ulaya kupata mafunzo fulani, ameonekana Mrs. Justine mmoja hapo kwa jina la Yesu. Ameonekana yeye sasa anakwenda kwenye ile semina kuja kuambia walimu wanahitajika kukaaje. Kwa hiyo maumivu yaliyomleta hapa yanakwenda kuwa faraja kwa wengine. Yaani tusidanganye, kila mtu ana maumivu yake bana. La sivyo tungebaki kule, tungebaki pale. Uongo.
Lakini kila mtu kimuuliza hapa, kila mtu ana maumivu yake. Kwa hiyo hayo maumivu yako ni njia mojawapo ya nini? Ya kukuponya wewe. Bwana asifiwe sana. Ya kukuponya wewe na kumponya yule. Yaani maumivu yako usije ukafikiria yameponya tu hapa. Yameponya mpaka mtu Marekani. Ile shuhuda yako, yaani ingekuwa mimi ningekuwa kila, yaani natamaniji kila siku kukimbilia kutoa sasa baba nabii naye ana kiherehere. Kila siku akosekani. Badala tuachie washarika. Unaona? Lakini shuhuda yako inaponya. Ndio maana mama yetu kila siku anasema usikae na shuhuda. Amen. Sio kwamba anataka sifa kwamba kanisa lake lina shuhuda nyingi. Hapana, anajua shuhuda yako itaponya mtu kule, alafu baraka hiyo itakuja kwako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Huo shuhuda wako unaouona ni wa kawaida, unaouona ni mdogo, huo shuhuda wako unaponya. Unaokoa watu Kenya, unaokoa watu Nairobi, unaokoa watu mahali popote. Nafikiri ni leo au ni jana, kuna mtu amempa ofa mama yetu lakini sitaji ni ofa ya nini, lakini ile ofa aliyompa ni kwa ajili aliona kuna mtu aliyeponywa na stika, akasema jamani, hizi stika nilikuwa naziona za kawaida. Akamwambia kupitia hiki mama, natoa ofa ya kitu fulani na fulani na fulani. Alinieleza juzi, leo alikuwa ananieleza hata kabla. Sasa na wewe umeshanieleza tena, yaani hiyo furaha yako. Anasahau kwamba alishanieleza, anafurahi kwamba ule ufunuo Mungu aliyempa unafanya kazi. Kuna mtu ameufurahia mpaka akatoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu, pigie Bwana makofi. Yani mtu yani alimpigia simu akamwambia, bwana, kupitia stika hii ninatoa hii. Bahati nzuri, unajua niko na madhabuni, kila kitu nitakachosema ni ukweli. Huyo mtu leo nikakutana naye akaniambia, bwana, kuna ahadi yangu nilimpa nabii hii na hii na hii, lakini na mimi jinsi siwezi kunyamaza. Akamwambia, yeye aliniambia.
Amina mwanangu.
Jesus kanisa.
Aliniambia, akaniambia sasa nitaitekeleza
Jesus mama.
Is my everything mwanangu mzuri.
haraka sana. Kwa sababu
Jesus baba.
Habari ya Kigoma. Piga makofi mazuri kwa mzee Morris.
alikuwa anachukulia stika ni kitu cha nini?
Jesus kanisa.
Amina mwanangu.
Ni kitu cha kawaida, mpaka akafikia hatua hiyo aliona kwamba hii stika niliyokuwa na idharau, si ajabu, si kwamba alikuwa na dharau tu stika ya hema la makimbilio, kwa sababu hao watu ni wale wa dini sana. Bwana asifiwe sana. Wa nini? Wa dini. Kwa hiyo ina maana ni wale ambao kwenye vile vikundi, hata mimi nilikuwa mmoja kwa miaka hiyo, lakini hawa watu wanatumia vitu gani hawa? Lakini sasa shuhuda tunazozitoa, shuhuda zinazotoka hema la makimbilio zimemhamisha yule Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio naelekea kumkaribisha nabii hivyo. Kwa hiyo kabla sijamkaribisha nabii wetu mbeba maono, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kwanza nitume salamu maalum na neno la baraka hasa kwa ile familia yetu. Tumesema Mungu hukupa kanisa, Mungu hukupa familia, si ndio? Kwa ile familia yetu ya nini? Ya kimataifa, hasa wale walioko kama Marekani, Uingereza, kule ni mbali zaidi na kote Afrika, ambaye saizi labda wanatuangalia nini mbashara. Bwana asifiwe sana. Mungu anaona moyo wako. Mungu anaona nini? Moyo wako. Mungu anatambua jinsi ambavyo mlivyomwamini nabii, jinsi ambavyo mnavyojitoa katika huduma hii. Hamjitoi tu kwa ajili yenu, mnajitoa pia kwa ajili yetu, mnajitoa pia kwa ajili ya wengine ambao injili inatakiwa iwafikie. Mmemshika nabii mkono, mmehakikisha injili inasonga mbele. Sadaka zenu Mungu azibariki. Sadaka zenu Mungu azibariki. Mungu hatawaacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wa madhabahu hii anawaheshimu kama jinsi ambavyo ninyi mlivyoamua kumheshimu. Kama jinsi ambavyo ninyi mlivyoamua kumheshimu. Mungu wa hema la makimbilio anawaheshimu. Anakuheshimu kiasi kwamba hufikirii. Lakini pia Mungu anakwambia umbali wa maili na maili 1000 si kitu mbele ya Roho Mtakatifu. Mungu aliyoko mahali hapa anajua jinsi anavyokupigania, anajua jinsi anavyofanya kazi na wewe. Nabii anawapenda sana, pia anawaombea, na hata usiku wa leo amewaombea, na siku zote anazidi kuwaombea. Upako unayetembea mahali hapa Arusha Mianzini ndio upako huo huo unaowatembelea Marekani, Uingereza na China. Pigie Bwana makofi kwa ajili yao. Mpigie Bwana makofi. Uko ofisini, uko mahali popote kwenye maisha yako, baraka za Pasaka hazitakuacha. Neno nabii atakaloenda kuliongea mahali hapa lazima litakuwa sehemu yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati unapoenda kushika sadaka yako mkononi ya neno la utangulizi, ni wakati ambapo unatakiwa usimame kwa miguu yako kuhakikisha kila roho ya kinyongo ambayo ilikufanya Bwana wetu Yesu Kristo au Mungu wetu akae mbali na wewe, zungumza na sadaka yako iondoke. Ule upendo alioutoa pale msalabani ikawe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ikawe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kabla nabii hajapanda kuja kutupa yale maono, kuja kutupa Mungu anataka kusema nini na sisi, anakuja kuachilia ule ujumbe ambao tangu Januari mpaka leo alikuwa akimuuliza Mungu, ujumbe wa kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo utakuwa ujumbe gani? Jiandae. Ndiye maana hata juzi alishindwa kuongea. Si anasemaga Jumanne itakuwa kitu fulani, lakini juzi alisema? Hajasema, kwa sababu liko jambo zito ambalo ameliandaa. Popote pale ulipo duniani, simama kwa miguu yako, zungumza na hiyo sadaka yako. Unaweza kuanza kwa kupiga makofi, kwa kumsifu Mungu moyoni mwako, kwa tayari kumpokea nabii kuja kutupa ile baraka. Baba yetu, Mungu wetu, Baba, tunakushukuru. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umekuwa nasi katika hizi dakika ambazo Bwana umezungumza nasi, jinsi ambavyo Bwana unaweza kuponya mioyo yetu. Ni kwa namna gani Bwana unaweza kuponya? Tunakuja na sadaka hii mbele yako Bwana kwa ajili ya kuleta upatanisho tena na mioyo yetu iliyokuwa imevunjika. Pale nabii anapokuja, Mungu wetu, mama yetu wa kiroho, kuzungumza na sisi Bwana, mioyo yetu iwe imekwisha ponyeka zaidi. Tunajua anakuja kuitibu na kuiponya zaidi, lakini tuko tayari kukusikiliza katika jina la Yesu, amen. Karibu mtolee Bwana.